Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahid alfarid as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma as-salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwa jina naitwa Khadija Ahmad Saidi, naibu amira Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Tanzania. Niko mbele yenu tena kwa ajili ya kukumbushana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha ya Muhammad, kwani kukumbusha kunawafaa walomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na imani kubwa kwamba tutakapokuwa tunaangalia, Mwenyezi Mungu atujalie tupe nyoyo za kukumbuka na tuweze kufanya yale ya kheri yatakayotusaidia kutuepusha na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watazamaji wa An-Nur Online TV, tunaendelea na kipindi chetu na mada yetu ilikuwa ni ile ile ya kuangalia wanawake wema waliopita kabla yetu, na lengo kubwa la kuangalia mada hizi ni sisi tujifunze mazuri walioyafanya ili na sisi tuwe miongoni mwao, hata kama hatukuyafikia yote, lakini angalau hata nusu yake, hata robo yake tuweze kuyafata. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuwa katika watu wa kheri kwa huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wiki iliyopita tulimwangalia msusi aliyekuwa anafanya kazi katika nyumba ya Firauni na madhila aliyomkuta baada ya kuthibiti imani yake. Yaani baada ya kuonekana kwamba imani yake kweli anamwamini Mwenyezi Mungu mmoja, basi yaliyomkuta yalikuwa ni makubwa. Miongoni mwa hayo ni mtoto wake wa kwanza kuuawa mbele ya macho yake na watoto wake wengine wakishuhudia kitendo kile. Leo hii tutaendelea tena na mada yetu hii hii kumalizia sehemu iliyobakia. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliokuwa ya kheri insha Allah. Baada ya Firauni kumuingiza mtoto wake wa kwanza katika mafuta na mtoto yule kufariki, mama akaangalia kwa huzuni na watoto wake wengine wanashuhudia kitendo kile. Fanadhara ilaiha Firaun, Firauni alimwangalia yule mwanamke, faamaraha bilkufri billahi, akamwambia haya sasa na kuomba umkufuru Allah ili niache kuwaua hawa watoto wako wengine na mwenyewe unusurike. Faabata alaihi dhalika, yule mwanamke alikataa jambo hilo. Faghadiba Firaun, Firauni akapata adhabu mara mbili, akakasirika zaidi. Maana anamwambia nimeshamuua mwanao, lakini hao wengine wanaweza kanusurika itakapokuwa wewe tu utaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja ukanifuata mimi kama Mungu. Hao wengine sitowaua na wale wao mwenyewe sitokuua. Lakini yule binti alikataa, akasema hapana, mimi nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na wewe wala sio Mungu. Wewe ni kiumbe kama tulivyokuwa viumbe sisi. Alivyoambiwa vile maneno yale yakazidi kumkasirisha Firauni. Fa amaraha biwalidiha thani, akaamrisha askari wake wamkamate mtoto wake wa pili. Yule mtoto akajishika kwenye nguo za mama yake, anajivuta kwa mama yake. Askari wakafika wakamtoa katika ile nguo ya mama yake. Wahia yabqi, naye analia, yeye mtoto analia na mama analia, mama nisaidie mama. Mama hana msaada, maskini, anatoa mkono kumwaga mtoto wake, maana anajua hakuna ziada isipokuwa ni kwenda kuuawa. Yule mtoto akashikwa na maaskari wakamuingiza katika sufuria la mafuta ya moto, akawa anatupa mikono, anatupa miguu kama kujiokoa, lakini mambo hayo hayakumsaidia. Hatimaye mtoto yule naye akawa amekufa. Muda si mrefu mifupa inapanda juu, manake moto ulikuwa ni mkali sana, mafuta yanachemka na kila muda wachocheaji wanachochea kuni zaidi, kwa mafuta yanachemka haswa. Muda anaona mifupa ya mtoto wake imepanda juu meupe, mama anahuzunika, lakini huku anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa istiqama. Ghafla anashukuliwa mtoto wa tatu, na yeye naye akafanyiwa kama walivyofanyiwa wale wenzake wawili, akaingizwa katika mafuta na akauawa. Sasa wanamfuata mtoto wa nne. Yule mama akamnyakula mtoto wake akamweka kifuani, huyo mwingine akamweka kwa huku, huyu naye akamchukua, alikuwa na miaka 4, akamweka kifuani. Pale pale wakaja wakampora yule mtoto maaskari. Basi walipomchukua, fakad ta'laqa thawba ummihi, naye mtoto akashika nguo za mama yake anavuta, anataka kujinusuru, maanake Hata mtoto mdogo mauti anaujua, nafsi zilivyoumbwa anahisi hapa anachofanyiwa ni kama walivyofanyiwa wale wenzake pale. Kwa hiyo akawa yabqi, analia, wanadhara ala qadami ummihi, na huko anaangalia miguu ya mama yake, mama nisaidie mama. Mama hana msaada isipokuwa na mama naye analia kwa huzuni. Muda huo huo wakamshika yule mtoto naye wakamtumbukiza katika mafuta, akateketea dakika chache, mtoto yule naye akawa ni mwenye kufa. Akamshika yule mtoto wake mdogo akaanza kumnyonyesha, anamwambia mwanawe, nyonya maziwa yako ya mwisho, na wewe hatakuacha hawa. Kwa huzuni kubwa mama yule anasikitika, lakini ndani ya nafsi yake anamwambia, ya Allah nisaidie, nisaidie ya Rabbi. Muda yule mama alivyoona mtoto wake anakuja kuchukuliwa ile mchanga, kaa roho inamuuma, anasema nahisi kama moyo wangu umeshatoka, sina moyo tena. Mara yule mtoto mchanga alivyohisi mama yake sasa kama anataka kusita kwa uchungu wa mtoto wake mdogo, mtoto yule Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake alimtamkisha akasema, ya umma isbir, e mama yangu, mama subiri, fa innaka ala alhaqi, wewe uko juu ya haki, wala usiogope, subiri, uko juu ya haki. Thumma inqata'a sautahu anha, mara sauti yake na yeye ikakatika, ameshatiwa katika sufuria. Sauti ile ikaishia maneno yale yale mawili kwamba mama yangu subiri, upo katika haki. Pale pale yule mama akapata nguvu ya ziada kwa kuona mtoto ametamka maneno mazuri mazito ya faraja kwake. Maumivu ya nafsi yake ikawa yanapungua. Baada ya kuchomwa na yule mtoto naye akawa watoto wake wote tayari, anaangalia sufuria ya mifupa ya wanawe inapanda juu ya mafuta, anasikitika, anaumia, lakini anamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli katika dunia hii madhalimu wangejua adhabu watakuja kuipata nao siku ya Kiyama, wasingethubutu kuwafanyia waumini namna ile. Lakini kwa vile wao hawaamini Kiyama, hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wana uwezo wa kufanya jambo lolote baya na wala wasihisi chochote. Lakini iko siku watakutana na Mola wao mtukufu, waonyeshe matendo yao na yale waliokuwa wakiyafanya na dhulma waliofanyia waumini, halafu walipwe adhabu ya moto. Basi yule mwanamke amekaa, thumma lama baika ila hiya, wale walivyoona hajabakia yoyote isipokuwa abaki yule mama peke yake, akbalahu ilaiha, walimsogelea kalkalbi, kama vile mbwa mwitu porini huko. Walipofika, falamma hamalaha, walipomshika kwa ajili ya kwenda kumwingiza katika moto, nadharat ila adhami auladiha, yule mama aliangalia ile mifupa watoto wake, hisia ikaenda mbali. Basi faqalat ila Firaun, akasema mwanamke yule kumwambia Firauni, waqalat li ilaika haja, mimi nina haja kwako wewe Firauni. Firauni akafurahi akasema labda amejirudi, akasogea akamwambia, ma hajatuka, ni ipi haja yako wewe mwanamke? Faqalat, akasema, an tajmaa idhami wa idhama auladi fatada fanada fi qabri wahid, nilikuwa naomba mifupa yangu mimi na mifupa ya watoto wangu, basi ukusanye na utuzike katika kaburi moja. Hilo ndio ombi langu, sina ziada. Firauni akashangaa, yule bado anataka kujiokoa, ti mifupa mifupa. Pale pale akashikwa na maskari na yeye yule mwanamke akatumbukizwa katika ile sufuria, ukawa ndio mwisho wa maisha yake. Lakini kwa mama huyu tunachojifunza kikubwa ni istiqama. Istiqama ni jambo gumu sana, lakini ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda sana, kuwa na msimamo. Hata siku moja masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia tuusie, akaambia usiwe na hasira, thumma staqim, yani acha hasira halafu kuwa na msimamo. Utakapokuwa na jambo lako lisimamie, uwe na msimamo thabiti. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, salamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, amani itakuwa kwa wale wote ambao wanafanya subira katika matukio mbalimbali, sio tukio moja, kwa sababu kila mmoja anapata mtihani kulingana na Ile imani yake. Huyu mama mwenzetu alikuwa na imani kubwa sana sana, na ndio maana mitihani yake nayo vile vile ikawa mikubwa sana. Lakini Allah anasema kwa wote tutakaofanya subira mbalimbali katika matukio mbalimbali au katika nyanja mbalimbali, basi anawabashiria kwamba atawapa amani, lakini huko anakokwenda utakutana na mambo ambayo ni mazuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasimulia masahaba zake, waqad raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lailatul Isra, anasema aliwasimulia kidogo tu alichokiona katika usiku wa Isra na Miraji, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda mbinguni kwa ziara ambayo Mwenyezi Mungu alimpa kama zawadi kwenda kutembea huko kumfariji baada ya mitihani mizito ya kufiwa na mitihani ya kupigwa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpandisha mbinguni kama kumfariji na kumuondoa katika yale mazingira mazito, arudi katika hali yake ya kawaida. Sasa katika safari yake hiyo anasema niliwasimulia kitu kidogo tu nilichokiona katika neema ambazo huyu mwanamke msusi wa Firauni alizozipata, yani alizotunikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiwa huko mbinguni, anasema alipita mahala akasikia harufu nzuri sana. Akamuuliza mwalimu wake ambaye ni Jibrili, kitu gani kilichonukia namna hii? Jibrili akamwambia, hiyo ni harufu ya mwanamke aliyeuawa na Firauni, yeye na watoto wake, kwa ajili ya kusema Rabbi Allah, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu. Kwa hiyo walizikwa sehemu moja, na kila ukipita mahali hapo utasikia ni harufu nzuri sana ambayo sehemu kubwa utasikia ni harufu ya kaburi la huyu mwanamke, yeye na watoto wake. Lakini ni baada ya kuvumilia na kuwa na istiqama ndani ya nafsi yake. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atujalie kutupa hiyo istiqama, maanake bila kupata msaada wa Mwenyezi Mungu hauwezi mwenyewe binafsi huwezi kuweza. Kwa kweli mambo ni mengi aliyofanya Firauni, dhulma ni kubwa sana alizofanya Firauni, lakini mwisho yote Mwenyezi Mungu alimuonyesha naye. Wakati Firauni anataka kwenda kumuua Nabii Musa, wametoka pale, kapewa habari kwamba Firauni, Musa anakimbia na kukimbia wewe. Akaambia mwacheni akimbie, mimi asubuhi mimi na majeshi kama unavyoniona, na jela na vipando, basi tutamkamata tu, mwacheni aondoke usiku atembee, lakini sisi asubuhi mapema tutamkamata. Kweli Nabii Musa na wafuasi wake wachache wakawa wanaondoka usiku kwa usiku, wanaondoka wanakimbia. Palipokucha asubuhi, Firauni na watu wake wakafanya walioyafanya. Baadaye wakapanda mafarasi wao, na farasi Mwenyezi Mungu anawaapia ndani ya Qur'ani, anasema wal adiyati dhabhan. Mwenyezi Mungu anawapa na farasi, wale farasi ambao wamefunzwa vita, vile wanavyokimbia hizi kwato zikigongana unaweza kuwasha moto. Sasa wamepanda mafarasi yao, mafarasi ni ya kijeshi, yamefunzwa, yamefunzika, yanakimbia kweli kweli. Muda mfupi wanamuona Nabii Musa yule na watu wake. Nabii Musa naye akawaona watu wa Nabii Musa, anamwambia ewe Musa, mbele yetu kuna bahari na Firauni yule pale na majeshi yake, tunafanyaje? Nabii Musa anamwambia la takhaf wala tahzan inna Allaha ma'ana, msihofu na wala msiwe na huzuni, kwani Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, anatuona na kila kitu anakijua. Wakafika mpaka mwisho wa bahari. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Jibril akamwambia Nabii Musa, yani Jibril anamwambia Nabii Musa, idrib bi'asaka al-bahra, piga kwa fimbo yako bahari. Na alipopiga zikapatikana njia, Nabii Musa na watu wake wakawa ni wenye kutoka, wakawa wanavuka, yani imeonekana kabisa barabara zinaonekana kabisa mchanga, wakawa wanavuka kuelekea upande wa pili. Firauni alipofika pale kuangalia ule muujiza, akasema huu ni muujiza na wala sio uchawi. Maana akili yake pale ilirudi sawa sawa, alikuwa anajijua kama yeye sio Mungu, lakini kibri, jeuri na takabur ndio vilivyofikisha hapo. Alivyoona akasema hii hapa, huu sio uchawi leo, haya hapa, huu ni muujiza unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akawa na sita, wafuasi wake akamwambia wewe si ndio Mungu?
Unashindaje kupita katika maji wakati Musa umemlea mwenyewe na Musa si Mungu? Ye Musa apite, wewe ushindwe kupita? Tutakuwa tukuelewi kabisa. Pale pale Firauni akaingiwa kiburi kikubwa, akaona kwa nini mimi nishindwe wakati Musa mtoto mdogo anaweza kupita hapo. Akaingia katika yale maji. Wanafika katikati, Nabii Musa wamemaliza kuvuka, anaambiwa na Mwenyezi Mungu, Musa, muda wako wewe tumeshakunusuru. Akavuka. Firauni kufika katikati, Mwenyezi Mungu akaiamrisha maji yabakie katika hali yake, na pale ndio ikawa mwisho wa Firauni. Akasema, amantu birabbi Musa wa Harun, kwa kweli sasa hivi nimemwamini Mungu wa Musa na Harun. Allah alimwambia, alana, wakati huu umeshaasi, umefanya matendo maovu makubwa kila aina, umeua, umefanya ukatili wa kila aina, dakika hii ndio unakuja kutubia? Kwa sababu toba, naambia roho ikishafika katika mabega, toba zinakuwa zimefungwa. Kwa Firauni toba yake ikawa haikukubaliwa, akafa hali ya kuwa amekufuru na akaingizwa katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka leo hii unaambiwa kwenda katika mji wa Misri, Firauni unamuona kabisa utafikiri amekufa leo, wakati hajatiwa dawa wala hajawekwa sindano wala hajawekwa barafu, lakini ukienda unaweza kusema labda kafa sasa hivi. Allah anatuambia hii ni alama mpaka siku ya Kiyama kwa mtu aliyefanya kiburi kikubwa namna hii. Kwa hiyo dada yule msusi wa Firauni alifaulu na akaingizwa katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kuiga kwetu tuige istiqama, kuwa na misimamo na mambo yetu ya kheri, hasa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe msaada wake, atuhurumie, atusaidie kutusaidia huo msaada wa istiqama, kwa sababu bila msaada wa Mwenyezi Mungu sisi wenyewe hatutoweza. Lakini kila mara tukiswali, tukifunga, tukiwa na mambo yetu mengine, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe istiqama, sababu istiqama ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda sana sana sana. Mpaka hapa tutakuwa nimefikia mwisho kwa leo. Inshallah mpaka juma lijalo. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.